Again, thank you for sparing from your precious schedules and coming today. We thank you very much for coming. Today, the 14th of July 2021 marks a milestone in the history of Kilimanjaro Biochem with the launch of portable spirit Kiwingu. We are a company which started as a pioneer in making spirit way back in 2009. We are located on Dar es Salaam Arusha Highway near the village Kifaru. 2009, we were the pioneers. We started putting an integrated plant. We bought molasses, we did the fermentation, we did a distillation plant, and it's a fully integrated plant. The plant is got approvals for the products from the biggest makers of spirits in the world. It's a very proud moment for Tanzania. Till the time we launched our product, there was nobody who made these products in Tanzania. During the course of pandemic in the last years, we were the only company which made ethanol and we supplied to the health industry in Tanzania. And indirectly, I think we saved thousands of lives. This was a call of the nation and duty, which we did. Over the years, we have noticed the consumers in Tanzania have been flooded with many portable spirits. You go to the market and you see many different brands. Some are produced within the country, some are imported. And we thought hard internally, okay, what are the true expectations of the consumer in Tanzania? We felt that the expectations of either the quality, the price, or the taste, something is always missing, whereby we thought there is something better we can do. So we went about doing a lot of research. We went around the country, we met all kinds of people, we did blind tests, and we found basically the consumers look for a few selected points which I thought I'll share with the press. People want unique and pleasant taste in a drink, it goes without saying. Something very smooth to drink, and you shouldn't feel like there is something which is obstructing your mouth, something very pleasant. Nice taste, odor, pleasant smell. Sensation of drinking a spirit which gives a bit of strength. And finally, no hangovers next day. You are there to enjoy spirit, and next day you have a hard time. No, no, not allowed. And the most important of all, to deliver a spirit at a good price, which the masses, the consumers in Tanzania can afford it. It should not happen that you want top quality with all these things, you have to buy something imported at very expensive price. So we did all this research, we sat amongst our young team, and then we thought we've been making ethanol, we have a very competent set of people who know alcohol in chemistry. And we came to a conclusion that let's come up with our own brand of spirit which captures everything. We believe Kiwingu does that job. And it's really going to be a pride of joy, something which is made in Tanzania, for Tanzania, a brand which is Tanzanian, Kiwingu.
Ndugu wafanyakazi wa Kilimanjaro Biochem Limited, ndugu wafanyabiashara ambao mko katika ukumbi huu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, na wote ambao tumehudhuria hapa, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali yote, kabla sijaanza kuongea maneno machache, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na hatimaye kukutana hii leo kuweza kufanya shughuli hii muhimu ya kuzindua rasmi kinywaji mzuri sana ambacho nilikuwa nauliza kwa nini Kiwingu, Kiwingu Spirit. Kiwingu Spirit ambacho imetengenezwa na kampuni ya Kilimanjaro Biochem. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua uwekezaji na mchango mkubwa wa kampuni ya Kilimanjaro Biochem Limited katika uchumi wa nchi hii, katika kuhakikisha kuwa Tanzania inafikia uchumi wa viwanda kwa ajira na maendeleo endelevu. Serikali inaendelea kuhimiza wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuwekeza katika sekta mbalimbali na hasa katika viwanda na biashara. Kwa kuona umuhimu wa uwekezaji nchini, Kilimanjaro Biochem imeendelea kuwa na imani kubwa katika kuimarisha uchumi wa nchi yetu na imani katika mazingira ya kufanya biashara Tanzania, na ndio maana mwaka 2008, 2009 wameendelea kukuza biashara katika mkoa wa Kilimanjaro na Tanzania kwa ujumla. Leo tunashuhudia mfano mzuri wa kazi wanaoifanya Kilimanjaro Biochem Limited kwa kuongeza wigo wa uzalishaji wa bidhaa hii na pia kuwekeza zaidi katika kiwanda na kujiingiza kwenye bidhaa za rejareja kupitia kinywaji chao kipya cha Kiwingu Spirit. Tukio hili ni la aina yake kutoka Kilimanjaro Biochem Limited. Natambua kuwa uwekezaji wa Kilimanjaro Biochem Limited wamewekeza zaidi ya bilioni 11.5 kwa ajili ya kuwezesha uzalishaji na kuongeza bidhaa hii mpya sokoni katika soko la Tanzania, na naamini baadaye wataenda katika soko la Afrika Mashariki, lakini kusini mwa Afrika kwa maana SADC, na baadaye Afrika mzima. Ndugu zangu, hii kama nilivyosema imewezesha kutoa ajira za moja kwa moja kwa wananchi, kwa Watanzania zaidi ya 200, lakini zaidi ya Watanzania 50 katika ajira isiyo rasmi. Uwekezaji huu pia umewanufaisha wakulima wadogo wadogo wakati wanaojishughulisha na kilimo cha mtama katika mashamba yaliyopo wilayani Mwanga na wilaya za jirani. Na kama nilivyosema, baadaye wakipanua zaidi, manake Tanzania mzima tutaweza kupata masoko haya. Zaidi ya hapo, kiwanda cha Kilimanjaro Biochem Limited kimechangia kwenye biashara mbalimbali ikiwemo katika sekta ya uchukuzi na ujenzi na pia kwa maana ya kuhamasisha ujasiriamali, kwa sababu viwanda hivi vinavyofanya kazi, maana yake kuna wajasiriamali wengine ambao nao kupitia humo wanapata manufaa. Kwa hiyo maana yake katika azma kubwa ya kuwa na uchumi wa viwanda ambao unalenga sasa kuona matokeo au faida zile zinawakuta moja kwa moja wananchi, maana yake wajasiriamali wadogo wadogo wananufaika kupitia kiwanda hiki. Ndugu zangu, tumejumuika leo hii hapa pamoja nanyi wafanyabiashara katika sekta ya usambazaji, ambayo ni ishara kwamba mnatambua manufaa ya bidhaa hii mpya katika biashara zenu. Na pia ningependa kuwa sehemu ya mafanikio ya ukuaji wa uchumi huu kama mtumishi wa serikali. Na mimi mwenyekiti, chairman, I've been in this sector for more than 16 years. Kwa hiyo hata Mheshimiwa Rais aliponiteua alijua uzoefu wangu katika wizara hii. Nimekuwa mtumishi kwa zaidi ya miaka 16, kwa hiyo naenda sasa 17. Kwa hiyo nimekuwepo na ninajua changamoto nyingi ambazo sekta ya viwanda, biashara na masoko inakumbana nayo. Kwa hiyo na mimi niwaahidi tutakuwa pamoja kuhakikisha tunakwamua yale ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu katika sekta hii. Ndugu zangu, nimeeleza pia kuwa Biochem Limited inashirikiana na jamii inayozunguka kwa kushiriki kuimarisha huduma za kijamii na kuchangia kupitia program ya uwajibikaji kwa huduma za kijamii kwa maana ya corporate social responsibility kwa kutoa kiasi cha zaidi ya milioni 24 kwenye elimu, afya, maji na maeneo mengine kila mwaka. Ningependa kuhimiza makampuni mengine yanayozalisha bidhaa mbalimbali hapa nchini kuiga mfano huu mzuri wa Kilimanjaro Biochem ambao wanafanya kazi nzuri kwa ajili ya maendeleo ya jamii inayowazunguka. Ndugu waalikwa, nimeelezwa pia kuwa kwa mradi huu mpya inakadiriwa kuwa mapato ya kampuni yataongezeka kutoka shilingi bilioni 24 mpaka kufikia zaidi ya shilingi bilioni 50 ndani ya miaka mitatu ijayo. Maana yake sasa Kampuni hii maanake inakuwa na uwezo wa kuwekeza zaidi na hivyo kutoa ajira zaidi, lakini pia ni matokeo hayo hayo yatapelekea na serikali kupata kodi zaidi. Hii maanake inakadiriwa kwamba sasa pato la taifa kutokana na mchango wa hawa ndugu zetu itafikia zaidi ya shilingi bilioni 6, na ambayo kutoka bilioni 6 wanaolipa sasa hivi mpaka kufikia bilioni 15. Ndugu zangu, tukiwa na makampuni kama haya 10 au 100, maana yake yanaweza kutuwezesha Watanzania au serikali ya Tanzania kuweza kuendesha mipango yake kirahisi kwa kuwa na uhakika wa mapato kutokana na sekta ya viwanda. Na ndio maana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan katika mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka 5, kauli mbiu tumesema tunataka tuwe na uchumi shindani na viwanda kwa ajili ya maendeleo ya watu. Tunaposema shindani, maana yake tunataka tuwe na bidhaa zenye ubora ambazo zitashindana katika masoko ya kimataifa. Lakini maana yake ni nini? Waingereza wanasema ni export led economy. Tukiweza kuwa na bidhaa ambazo zitashindana katika masoko ya kimataifa, tutapunguza utegemezi wa kutumia fedha zetu chache za kigeni, forex currency, kuagiza bidhaa kutoka nje. Lakini badala yake, maana yake sisi tutauza nje na kupata fedha nyingine zaidi, fedha za kigeni zaidi hapa nchini, ili tuweze kufanya kutumia katika maendeleo katika maeneo muhimu ambayo wakati mwingine tunashindwa kufanya kwa sababu ya kukosa fedha za kigeni. Maana yake hao wenzetu sasa tukiuza nje, maana yake tutapata fedha za kigeni kuweza kufanya maendeleo zaidi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa mchango huu mkubwa ambao hakika tukiweza kutimiza lengo hili, Kilimanjaro Biochem mtakuwa mfano wa kampuni hapa nchini ambayo hakika yanaweza kupata tuzo, na sisi kama serikali tutaunga mkono kwa juhudi zote.